Shami ndio aliniambia nikafanye kazi pale. Kisha baadaye kuna kazi aliniambia atanipa. Ndio akanipa ile dawa. Na kudai nimwekee Patricia kwenye chakula au kwenye maji. Ile sikujua kama ni sumu.
Jana usiku alilala kwangu na ghafla tulisikia geti linagonga, na tulivyotoka tumekuta watu na walijitambulisha kuwa ni maaskari na walidai wanamhitaji Brown.
Na baada ya Brown kutoka, walidai wamemkamata kwa sababu ipi?
Walidai wanaenda kumhoji juu ya kifo cha Patricia, ila baada ya kufika huko walimweka ndani na kudai uchunguzi unafanyika.
Hii operation hii itahusu watu wengi sana. Kinachohitajika hapa ni umakini.
Kipara, kwani kuna nini nyuma juu ya kifo cha Patricia?
Hilo hata mimi sijui, Mishi.
Unahisi ni kwa nini hapatikani? Au kuna sehemu alipishana kauli?
Hapana. Na kumbukumbu zangu mara ya mwisho tulikubaliana jana ndio siku mimi kumtumia hela ili aondoke kabisa kwenye mji.
Nina mashaka sana. Kama hajapoteza simu, basi atakuwa amekamatwa na polisi.
Sasa kamatwa na polisi kivipi? Wakati mimi na yeye tulikubaliana kwamba asisubutu kutoka hata nje.
Shami, polisi waone tu vile. Ukiona kama vile wafanyi kazi, lakini usiombe wewe na kutafuta. Ndivyo utavyoona huo mji ulivyo mdogo.
Sasa Melissa, sasa unahisi hapo itakuwaje? Kwa sababu kama ndio hivyo unavyosema wewe kakamatwa na polisi, sidhani kama anaweza kuteseka peke yake. Lazima atabana na atasema ukweli.
Nimewaza tu, ila sio kama ipo hivyo. Kwa makini sana na hilo.
Kakoso hahusiki kabisa na kifo cha mdogo wako Patricia. Ila anayehusika ni binti fulani hivi anaitwa Soso, ambaye alikuwa ni mdada wa kazi wa pale ndani. Na tayari tuko naye pale kituoni tunamshikilia.
Amedai nini chanzo cha yeye kumpa sumu mdogo wangu Patricia?
Amesema, ingawa katika maelezo yake ametanabaisha kwamba hakujua kwamba ile ni sumu kwa sababu alipewa tu na mtu. Lakini yule binti hakwenda pale kwa lengo la kufanya kazi, ila alikwenda pale kwa mpango maalum.
Sasa ni nani huyo ambaye alimpa hiyo sumu na sababu ya kufanya hivyo ni nini?
Kwa sasa itakuwa ni mapema sana kumsema kutokana na sababu za kiusalama. Kwa hiyo acha tuendelee kulichunguza hili jambo kwa ufanisi zaidi. Ila nitakujibu hilo swala la pili. Sababu za kumpa sumu ni wivu tu wa kimapenzi.
Wivu wa kimapenzi? Kivipi yani?
Kakoso alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na watu wawili tofauti. I mean mdogo wako Patricia pamoja na binti mwingine. Ila baada ya Patricia kupata ujauzito, Kakoso alielekeza mapenzi yake yote kwa Patricia, akamwacha yule binti mwingine. Kwa hiyo ile ndio ilijenga chuki kwa huyo dada, kwa sababu inaonekana bado alikuwa akimhitaji Kakoso.
Basi sawa, hapo nimekuelewa.
Natoka polisi kusikiliza shauri la kesi ya Lwamie. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata dhamana ya kesi yake.
Lakini mimi walinikatalia.
Na kudai kuwa aina ya kesi yake haina dhamana.
Mwanzo alisema hivyo, ila baada ya muhusika kukamatwa na kumtaja aliyemtuma, imeonekana Rwamia ana hatia. Ila kama unavyojua mambo ya polisi, kuingia ni rahisi, kutoka ni shida.
Kweli Mungu mkubwa. Bora maana kesi yake ilikuwa ngumu. Kesi ya mauaji. Wanda mdogo wangu, sijui tungefanyaje.
Ila ndo hivyo, kikubwa kirudi, tujaribu kuongea naye, atafute kazi nyingine ya kufanya.
Sidhani kazi yake kama ni mbaya, ila ubaya ameutaka kwenye kujiingiza kutafuta wafanyakazi. Ila angebaki kuwa dalali wa nyumba na mashamba. Sidhani kama kuna ubaya kiasi hicho.
Basi sawa, mimi niende nyumbani, ila jiandae, kesho tutafute kila walichokihitaji ili tuweze kwenda kumtolea dhamana.
Sawa, nakuamini jembe langu. Ukiwepo wala hakiharibiki kitu.
Basi sawa.
Vipi? Umemwona?
Kwa taarifa nilizopewa ni kwamba jana alikamatwa na polisi.
Kakamatwa na polisi? Au sijakusikia vizuri?
Ipo hivyo. Alikamatwa na polisi na inasemekana kuwa ana kesi ya mauaji. Alimwekea bosi wake sumu huko alipokuwa anafanya kazi. Vipi? Mbona kama una wasiwasi? Kuna shida?
Hapana, nipo sawa. Asante kwa taarifa. Tunaona wakati mwingine.
Ana shida gani bwana?
Mahusiano yako na Brown mpaka sasa yana muda gani tangu kufahamiana naye?
Kufahamiana, tumefahamiana kipindi kirefu sana, lakini kwenye swala la mahusiano tuna kama miezi 3 sasa.
Miezi 3.
Ndio.
Kabla haujaingia kwenye mahusiano na Brown, uliwahi kumfahamu mwanamke wake wa awali? Yaani namaanisha aliyekuwa mpenzi wake kabla hajakuwa na wewe?
Ndio, namfahamu.
Good. Alikuwa anaitwa nani yule? Na wakati tayari umeshaingia kwenye mahusiano na Brown, kwa utashi wako uliokuwa ukiona Brown na huyo ex wake, mawasiliano yao yalikuwa vipi?
Alikuwa anaitwa Patricia, na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba amefariki dunia. Lakini baada ya kuachana kwao sikuona kabisa wala mawasiliano tena.
Nini hasa kilikuwa chanzo kilichopelekea Brown kuachana na Patricia? Aliwahi kukueleza kuhusu hilo?
Ndiyo, aliwahi kuniambia. Alidai ya kuwa mwaminifu, hivyo akaamua kuachana naye. Na baada ya hapo Patricia akaamua kurudi kwa mwanaume wake huyo wa pili.
Sawa. Mimi nimekuelewa na asante kwa ushirikiano. Lakini Brown ataendelea kuwa chini ya uchunguzi. Hivyo tutaendelea kumshikilia kwa muda. Na hii ni kutokana na yeye kuhusika kwa namna moja au nyingine na kifo cha huyu aliyewahi kuwa mpenzi wake. Kwa hiyo sasa tuiache idara ifanye kazi yake, alafu itakuja na matokeo sahihi.
Ni sawa, lakini why Brown achunguzwe ikiwa tayari alikuwa na mwanaume wake mwingine na walikuwa wanaishi wote? Sasa hapo Brown anahusika vipi mkuu?
Na ndio maana nikasema tupo kwenye uchunguzi.
Umenielewa eh? Tupo kwenye uchunguzi na lengo la uchunguzi wetu tunataka tupate kiini na chanzo hasa nini kilipelekea kifo cha Patricia. Alafu si kwamba tunamshikilia Brown peke yake. Hapana. Tunashikilia watu kadhaa, akiwepo huyo mwanaume aliyokuwa akiishi na Patricia kabla mauti haujampata, na maanisha Kakoso, naye pia yuko chini yetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuache idara ifanye kazi yake.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini naweza kumuona japo kidogo tu nipate walau kumjulia hali.
Hapana, kwa sasa siwezi kukupa nafasi hiyo, haiwezekani kwa kweli.
Hivi ni lini utaacha kuto kupokea simu yangu unapokuwa huko kwa huyo KP wako?
Sikuwa kwa KP kama unavyodhani. Nilikuwa kituoni. Mdogo wangu alikamatwa kwenye sakata la kifo cha Patricia.
Kakamatwa kivipi? Naye anahusika kivipi na kifo cha Patricia?
Alikamatwa kuisaidia polisi.
Kuisaidia polisi kwenye nini?
Aliyehusika na kifo cha Patricia, mdogo wangu ndo alimpeleka kwa Kakoso kama mfanyakazi.
Kwa hiyo Patricia kauawa na mfanyakazi wa ndani.
Ndiyo. Tena alienda pale kama mfanyakazi, lakini alikuwa na mpango maalum. Hakuwa mfanyakazi kama walivyodhani. Alikuwa ametumwa.
Katumwa na nani na kwa sababu ipi?
Shami, mdogo wake na KP. Shami alikuwa na mahusiano na Kakoso bwana yake na Patricia. Hivyo ikapelekea wivu wa mapenzi. Na kikatokea kilichotokea.
Ah, sharara. Sawa. Naamini kuna kitu utakuwa umejifunza Wanda kuhusu mahusiano.
Sengo, nilikuwa naomba nisimame kama mwanamke katika maisha yako.
Kivipi yani?
Sitaweza kuendelea kuitafuta ile pesa ambayo ulihitaji. Na kuachia kama mwanaume katika utafutaji.
Kwa sasa mtuhumiwa pekee ambaye tutaendelea kumshikilia ni huyu binti hapa. Kwa hiyo Kakoso pamoja na wengine wote mko huru, lakini nimekuita wewe hapa, nataka nikushauri katika swala zima Kakoso, usije ukarudia hili kosa. Katika swala zima la kutafuta msaidizi au mdada wa kazi, ni vyema ukamfahamu familia yake, historia ya familia yao. Hii itakusaidia wewe katika masuala mazima ya usalama pamoja na vitu vingine. Leo umeleta binti ambaye amekuwa mhalifu hivi, imekufikisha hapa. Wakati mwingine unaweza kuleta wachawi.
Ya, ni kweli afande. Na kiukweli watu wengi tunapitia changamoto sana. Tena zimekuwa ni changamoto tofauti tofauti, na zingine tukiziona kwa watu tu na kuzichukulia kawaida, lakini kupitia hili nimejifunza kitu.
Na kuna kitu kimoja vijana wa sasa mnakosea sana. Unajua ni kosa kubwa sana kisheria, ijapokuwa serikali haijatilia maanani, kuishi na mtoto wa mtu bila kufuata taratibu, bila kufuata sheria za ndoa.
Kwa nini unafanya hivi Kakoso? Kama umeweza kumchukua mtu ukamweka nyumbani kwako, ukamhudumia, ukampatia kila kitu, ili kushinda nini kufunga naye ndoa?
Nakuelewa sana afande, na kiukweli ni kuahidi tu kwamba kupitia hili ambalo lililotokea naenda kuwa balozi mzuri sana wa vijana wenzangu.
Kabisa kabisa. Na umshukuru sana Mungu. Umshukuru Mungu sana Kakoso, umetoka salama kwenye hili jambo. Halikuwa limekaa vizuri kabisa upande wako. Hebu jenga picha, kwa mfano huyu binti asingepatikana, nini kilikuwa kinakwenda kutokea? Ushahidi wa kimazingira ulikuwa unakutia hatiani moja kwa moja, ungefungwa. Kwa hiyo nenda kaendelee na majukumu yako. Kuanzia sasa upo huru na hizi hapa simu zako. Huyu binti tunaandaa taratibu za kumpeleka mahakamani. Nafikiri Jumatatu atapandishwa mahakamani.
Mimi nashukuru sana. Yes, hello, as you know, call me Super Genius Director Kakoso. Leo niko hapa kwa niaba ya kutoa shukrani kwa mashabiki zangu wa nguvu ambao tumekuwa mwanzo mpaka mwisho wa series yetu ya TRIAL OF LOVE. Lakini pia shout out kwa wale mashabiki ambao tumekuwa tukifuatilia kazi kuanzia kazi yangu ya kwanza mpaka hii kazi yangu ya leo ambayo nimeitamatisha ya TRIAL OF LOVE. Lengo la kuwa hapa ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa namna ambavyo mmekuwa mkinisapoti bila kuangalia mapungufu ambayo yaliyopo katika kazi zetu. Asanteni sana. Sitaki niongee sana, ila pia nilikuwa na taarifa ya kwamba hapo kwenye comment nimekuwekea linki ya channel yangu ya pili ambayo nimekupostia kazi huko. Kwa hiyo nilikuwa naomba uguse hiyo linki na kwenda kuangalia hiyo kazi, lakini pia uendelee kunipa support kwa kuweza kusubscribe hiyo channel yangu nyingine ambayo naamini itakuja kazi nzuri sana kule. Kipindi tukiwa tunaendelea kusubiria kazi mpya kwenye hii channel yangu ya Director Kakoso, basi ningeomba twende tukaangalie hiyo kazi ambayo nimekuwekea linki katika comment. Ni kazi nzuri kwa wale ambao ni mashabiki zangu wa nguvu wanaelewa sijawahi kuangusha. Zile sehemu ambazo mnahisi tunakosea au zinaenda tofauti, jamani, tuna changamoto nyingi sana katika kazi zetu. Kikubwa endeleeni kutupa moyo na muendelee kutufuatilia. Hatuna uwezo wa kuzuia changamoto, kwa hiyo mambo mengine huwa hatupendi tu kuyasema. Nawapenda sana, na wewe shabiki yangu ambaye hujasubscribe, make sure kwamba kabla ya kazi nyingine kuja umesubscribe. As you know, call me Super Genius Director.
Maana utatengeneza vita kubwa sana, kwa sababu kila nikiangalia Sengo ni mtu ambaye anapenda sana shari.
Metalaula shita.
Muleka Muzinda. Muzinda.
Simba la Masimba Sengo. Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba.
Naitwa Simba. Simba la Masimba Sengo, mzee wa mishenyento. Huwa sichekagi na mbuzi maji kama wewe.